Ni Okello, lakini wanakosa mtu ambaye alikuwa na anaweza ku unlock pattern za juu kwenye eneo la box la Azam ili waweze kutengeneza nafasi na hatimaye kufanya final finishing ili timu yao ipate nini? Matokeo. Hicho ndicho kitu ambacho wao wamekosa Young Africa na Azam pia wamekosa the same. Right? Kwa hiyo niseme tu leo Azam walikuwa bora sana to me kwenye maeneo mengi na first half wa deserve kupata penalty. Refari akaamua kuwabeba Young Africa, hakuwapa penalty. Lakini maamuzi mengi ya refari ya leo yalikuwa ni sahihi. Mimi kama balozi wa bodi ya ligi nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza refari wa leo kwa maamuzi mengi ambayo ameyafanya sahihi. Maamuzi mengi ya leo yalikuwa ni bora na sahihi na hayakuwa mengi ya kukosea. Kwa hiyo mechi ameiamua vizuri, watu tumeenjoy dabi ya leo, tumeona ubora wa Azam na nasikitika tu kwa nini Azam leo hakushinda mchezo.
Wanasema kadri siku zinavyozidi kwenda Young Africans viwango vinazidi kuporomoka. Ni kweli Young Africans leo alikuwa chini ya kiwango?
First half ball possession ilikuwa 43 kwa Yanga, 67 kwa nani? Kwa 57 kwa Azam. Ball possession hiyo. Second half ilikuwa ni 47 kwa Yanga, 63 kwa nani? Kwa Azam. Maana yake ball possession wamedominate mpira ambao ni nani? Azam. Pass accuracy, waliopiga pasi nyingi leo ni Azam, pasi zaidi ya 424. Yanga wapiga pasi 174. Faisal ndio mchezaji pekee kapiga pasi 190 zaidi ya kikosi kizima cha Yanga Afrika. And that's why amechaguliwa kuwa man of the match wa mchezo leo. Namna ambavyo amecheza very fantastic. Faisal ni hazina ya taifa. Taifa Tanzania inapaswa tumlinde Faisal kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa na sisi kama Taifa Stars tunajivunia uwepo wa Faisal. Leo amecheza, amesumbua watu wengi sana. Leo umemwona Depu uwanjani.
Depu leo
Depu ndio huyu au kuna Depu mwingine?
unauliza tena.
Okello ndio huyu au kuna Okello mwingine atakuja baada ya huyu? Kwa sababu Okello huyu aliyokuja ni kama photocopy wake.
Huyu sie kwani aliyokuja hapa? Ule original hayupo.
Hakuwepo, sio original, hana impact yoyote. Na that's why mwalimu Pedro Goncalves akaamua kumfanyia substitution, sababu hakuwa na ile positive impact ndani ya pitch, akaamua kumtoa nje, akamuingiza Pacome. Lakini hata huyo Okello, huyo nani huyo Depu amefanya nini? Ni shot on target ngapi leo ameattempt? Ni nafasi ngapi leo ametengeneza? Mwalimu leo ameanza double standard, double striker. Mwalimu wa Yanga Afrika kwenye pattern ya 4-4-2. Unaelewa? Maana yake aliingia kujishambulia zaidi kuliko kujilinda zaidi. Maana yake Yanga leo kazidiwa. Kwa hiyo sisi wana Simba tunafurahi kwa sababu Yanga Afrika wamepunguzwa alama bado tatu, na hizo tatu atagongwa na sisi, atagongwa na Azam, atagongwa na Prison, atagongwa na Coast, atagongwa na TRA.
Na mnasema bado tatu. Matumaini ya ubingwa kwa Simba yanazidi kuongezeka.
Makubwa sana, tutachukua ubingwa kabla ya michezo mitano kutamatika.
Bana dokta bana, acha masiala bana.
Brother, kuna mtu mmoja anaitwa leo kuna mtu mmoja anaitwa Idi Nado.
Nado.
Idi Selemani Nado. Ni kama Lionel Messi kwenye eneo la kushoto, namna ambavyo ana anticipate kwenye eneo la juu. Kuna mtu mwingine anaitwa, nimemwona pale, anaitwa Feisal Salum Feitoto. Fei yule pala amezaliwa Katalunya. Mama yake Fei ni muongo. Fei hajazaliwa Zanzibar. Fei amezaliwa La Masia, Katalunya, Barcelona.
Anakupagawisha.
Mimi nakwambia Fei amezaliwa Barcelona, Katalunya. Brother, ile sayansi kimu ya Faisal sio ya kitoto brother. Yule Faisal sio dunia hii. Faisal ukimpeleka Madrid anacheza tena first 11 brother. Yaani first 11 anacheza Faisal. Brother, angalia ambavyo anaweza kumiliki mpira. We see no pressure. Zero pressure. We see confidence. Namna ambavyo ana dribble, namna ambavyo anafanya tunasema kuna pattern za uchezaji, kuna phase mbili, transition phase to attacking pamoja na transition phase to defensive. Angalia kwenye transition phase to attacking, namna ambavyo ana connect dot anapokuwa na mpira, ile sharpness yake ya kurotate na mali. Angalia wakina hawa akina Bakari Mwamnyeto walivyokuwa wanazunguka na Fei.
Na leo wanamkumbuka Dickson Job.
Wow. Fantastic, very smart. Yaani Faisal ni yule akipelekwa Madrid anaanza brother. Fei amezaliwa La Masia, mama yake Fei muongo. Fei hajazaliwa Zanzibar, Fei kazaliwa Barcelona, La Masia.
Dokta sawa.
Huu sio mpira wa design hii brother. Leo na Azam wajilaumu kwa nini hakushinda mechi nyepesi.
Walipaswa imalize mechi mapema. Na mimi lawama zangu nazipeleka kwa Ibenge. Kwa nini unamweka Kitambara bora nje? Mchezaji ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira, mchezaji ambaye ni HA, ni mchezaji ambaye ana urefu mzuri, mchezaji ambaye ni energetic, ana uwezo wa kusumbua eneo la defense ya mpinzani, ana uwezo kutumia nafasi mipira ya juu, unamweka nje for which purpose? Kule kocha wa viungo alikuwa anamwambia tumuingize huyu, ye kocha hataki, amemweka mshambuliaji ambaye hata Samia Cup hawezi kucheza.
Dokta, wanasema Yanga hivi sasa mchezaji tegemezi ni Pacome peke yake. Wanasema Yanga atakayetoka anaingia wanakuwa ni wachezaji wawili tofauti.
Yanga imedrop. Kama Yanga Afrika, nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnasema ndio timu pekee ile kikosi kipana, si ndio? Mkasema, mkaisifia sana, mkasema ni timu bora. Lakini nyinyi wenyewe mnasema leo hii bila uwepo, without Pacome in, Yanga Afrika ipate ushindi. Leo ni mechi ya ngapi? Tumeona dabi ya Kariakoo Zanzibar. Pacome hakuwepo, Yanga hakupata ushindi. Maana yake Yanga ina kikosi chembamba, sio kipana. Na kama ni kipana wamepanuka wapi? Kwa sababu Pacome akiwa hayupo hachezi vizuri. Akiwepo ndo kidogo naona ndio maana Pedro Conceição akaamua kufanya ile tactical substitution. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Vivyo hivyo kwa Yanga Afrika. Walikuwa wanacheza vizuri kwenye eneo lao la nyuma la kuzuia, wanakuja paka katikati ambako alikuwa Mudathir, yuko na Duke Abuya, ngoma inakwenda kwa Max Ngelimpia au inakwenda kwa Allan Okello, lakini wanakosa mtu ambaye alikuwa anaweza ku unlock pattern za juu kwenye eneo la box la Azam ili waweze kutengeneza nafasi na hatimaye kufanya final finishing ili timu yao ipate nini? Matokeo. Hicho ndicho kitu ambacho wao wamekosa Yanga Afrika, na Azam pia wamekosa the same. Right? Kwa hiyo niseme tu leo Azam walikuwa bora sana tumii kwenye maeneo mengi, na first half wali deserve kupata penalty. Refarii akaamua kuwabeba Yanga Afrika, hakuwapa penalty. Lakini maamuzi mengi ya refarii ya leo wa leo yalikuwa ni sahihi. Mimi kama balozi wa bodi ya ligi nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza refari wa leo kwa maamuzi mengi ambayo ameyafanya sahihi. Maamuzi mengi ya leo yalikuwa ni bora na sahihi na hayakuwa mengi ya kukosea. Kwa hiyo mechi ameiamua vizuri, watu tumeenjoy dabi ya leo, tumeona ubora wa Azam na nasikitika tu kwa nini Azam leo hakushinda mchezo.
Wanasema kadri siku zinavyozidi kwenda Young Africans viwango vinazidi kuporomoka. Ni kweli Young Africans leo alikuwa chini ya kiwango?
First half ball possession ilikuwa 43 kwa Yanga, 67 kwa nani? Kwa 57 kwa Azam. Ball possession hiyo. Second half ilikuwa ni 47 kwa Yanga, 63 kwa nani? Kwa Azam. Maana yake ball possession wamedominate mpira ambao ni nani? Azam. Pass accuracy, waliopiga pasi nyingi leo ni Azam, pasi zaidi ya 424. Yanga wapiga pasi 174.